Kiongozi anataka uongozi, mtu yeyote mwanachama anataka uongozi ambaye hajiamini katika nafasi yake anayoiomba, huyo hafai kuwa kiongozi. Wewe unasema sasa hawa mimi siwataki na wataka huyo hawa. Wewe una sifa? Hawa unapata uongozi unasema hawa wangu na hawa sio wangu. Una sifa? Hapana. Pana kitu, pana namna. Kiongozi akiwa kiongozi wote ni wako. Mwanamke ni wako, mwanaume ni wako, mnene ni wako, mfupi ni wako, mrefu ni wako, mfupi ni wako, mweupe ni wako, mweusi ni wako, kijana ni wako, mzee ni wako. Kwa nini ugawe? Haya, tumekuwa na mabalozi kwenye vitu wetu wa mashina 89, leo 100 na ngapi? Ni hofu za uchaguzi. Hatuzikubali. Hatuzikubali. Mwenyekiti wa wilaya ya Babati, una changamoto kubwa sana wewe ya makundi. Wilaya yako inatutesa kidogo. Umesema hapa tuko vizuri, lakini sisi ambao tunamulika huko juu bado haijakaa vizuri. Babati mjini kuna shida. Kuna shida sana. Mwenyekiti, una kazi. Wote ni wako. Waunganishe wote. Wote wawe wako, waongoze vizuri. Tunafahamu wote. Kuna kundi la mbunge Gekul, kuna kundi la DC wa Kigoma. Wote waunganishe pamoja. Usiseme huyu sio wangu. Wote wawe wako. CCM oye! Oye! Mnanielewa jamani? Tusaidiane kuiweka Babati mjini vizuri. Katika rekodi zetu Manyara, Babati mjini inatusumbua. Mimi ni kiongozi wenu, nawaambia bila kumeng'enya kutoka. Mnatusumbua Babati mjini. Mama, umepewa dhamana hii. Mama, wewe ni mlezi wa wote. Kuna mtu alishakata mkono wake kwa mtoto kumnyea? Hapana. Naomba usikate mkono wako. Kaeni pamoja, makundi yale ya yule na ya yule yaweke pamoja. Yaishe, Babati iende mbele.
Kweli mama.
Babati iende mbele. Makundi haya yaishe, tusubiri 2025. Kama nilivyosema, anayetoa uongozi ni Mungu. Babati imesumbua kwa sababu ya makundi. Umepewa dhamana hii na bahati nzuri una uzoefu. Naomba kote usimame vizuri kwenye chama na jumuiya zako zote, mpaka mkafikia kutaka kupigana ngumi. Babati nini? Tukasema tuchunguze chunguze kule, tukapata sababu. Naomba ngumi tena zisirudie. Naomba sasa vikao vyako tutakavyoviongoza vyote viwe vya amani. Mama oye! Oye! Eliza oye! Oye! Vikao viende vizuri. Hakikisheni makundi yote nyie mliopata uongozi mnaondoa makundi. Sifa nzuri ya mwana CCM ni kuunganisha wanachama. Ndio sifa nzuri ya mwana CCM na hasa kiongozi. Kiongozi ambaye anakuwa ni chanzo cha mpasuko, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Ondoweni makundi. Ondoweni makundi ndani ya mkoa. Ondoweni makundi kwenye jumuiya zote. Ondoweni makundi ndani ya chama. Yule anayetaka kumchafua mwingine ili yeye baadaye afanikiwe hana sifa ya kuwa kiongozi ndani ya chama na jumuiya. Ninawaomba sana Manyara, tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Makundi ni shida. Lakini lingine naendelea kusisitiza ni la makundi. Dada yangu, mama yangu, una kazi kubwa sana. Ondoa kundi la Gekul, ondoa kundi la Chambili, ondoa kundi la Mahawi. Wewe wote wakaribishe nyumbani kwako. Wote Taona raha kweli siku tunaona kwamba Babati imetulia. Babati na Simanjiro zinasumbua, naomba sana tuziweke zikae vizuri. Sehemu zingine kwa kweli tunaamini sasa hivi zitakwenda vizuri. Tumepewa dhamana, basi tuitumikie hii dhamana, na naomba na sisi wote panapohitajika tutoe ushauri kwa viongozi wetu hawa, tusiwaachie wenyewe, si ndio jamani? Ndio. Tutoe ushauri kwa sababu chama hiki ni chetu sote. Naomba sasa, ndugu zangu, niruhusu niendelee na safari. Nimefurahi tena kuwaona. Inshallah tuombe Mungu atupe uzima, siku nyingine tena tuonane.